Yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we,
Jamani.
Nyanjige vipi? Naomba tuongee haraka haraka kwa sababu kuna sehemu nataka kwenda. Ninaenda kuonana na mchumba wangu.
Hebu rudia, sijakuelewa.
Kuna sehemu nataka kwenda kuonana na mchumba wangu, nina ahadi naye. Sasa naona muda unataka kukaribia na wewe umenileta hapa hujasema chochote. Naomba nikusikilize.
Jeremia, hebu acha dharau. Hebu usinidharau. Hivi unajua nimeacha vitu vingapi kwa ajili yako? Nimekuja huku tuone mimi na wewe tuwe mke na mume. Huoni bado unaniambia sijui habari za mchumba wako. Hebu acha utani.
Nyanjige, kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba amekuja kutusalimia nyumbani. Sasa kuna kingine tena?
Hivi naweza nikaja kuwasalimia kwenu bila wewe?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani hilo swala haliwezekani. Afu ukizingatia mimi na wewe tuna muda mrefu hatujaonana. Ha? Sasa hili linawezekanaje? Yaani ni kwamba umetoka huko na kuja kuniambia umekuja kuolewana. Umepanga na nani hili?
Unajua unanichanganya, unanipa wakati mgumu. Sawa. Anyway, tuna miaka mingi hatujaonana, sijui miezi, sijui muda gani. It's okay. Lakini mimi nipo kwa ajili yako. Nimejitunza siku zote kwa ajili yako. Sasa ni nini unazungumza? Mimi na wewe tumeanza kupendana leo, mbona ni kitambo?
Nyanjige, mimi naona unanitaka kunibambikizia dhambi isiyonihusu kabisa. Na nikwambie tu kwamba dhambi hiyo haina nafasi kwenye maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nikwambie tu kama kuna pointi nyingine tuongee, ila kama haiwezekani naomba niondoke hapa.
Shikilia, niambie natoka hapa narudi kule nazungumza nini? Naongea nini?
Nenda kawaambie kwamba wapange mipango mipya kwa sababu hii imefeli.
No.
Sijui umenielewa?
Hebu acha jokes.
Tumechelewa.
yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Hivi kaka, una matatizo gani? Hivi Nyanjige ndio mwanamke anayekufaa na ndio mke wako mtarajiwa.
Jeni, hivi hili swala la mwanamke mtarajiwa linatoka wapi?
Jeremia, hivi jana tulivyokuwa tunaongea kwamba Nyanjige ndio mke wako mtarajiwa, ina maana ulikuwa hutuelewi? Ulisi tunakutania?
Mdogo wangu Jeni, kila kunapokucha unanikosea adabu. Hebu naomba tuheshimiane. Umeelewa? Naomba tuheshimiane. Naomba uniache. Nikwambie tu kwamba ni shauri kwenye maisha mengine yote, lakini sio maisha ya mahusiano. Naomba usiniingilie kwenye maisha yangu ya mahusiano. Si kama unanielewa?
Kaka, huyu Zena kakupa nini? Si bula atakuwa amekuloga wewe. Hivi mwanamke mzuri kama Nyanjige unakubalije kumwacha Nyanjige ukaenda kamuoe Zena?
Jeni, pengine ukawa hujui nini maana ya uzuri wa mwanamke. Labda unadhani uzuri wa mwanamke ni kuingia bafuni na kuoga na kubadili mavazi. Wewe ni njiwa, mimi kuku. Hatuwezi kuruka pamoja.
Jeremia.
Koku, mjomba, taarifa zako nishazipata. Hata kutambua jambo moja. Kwa hiyo turuhusu wakuwalete posa.
Mjomba, mpaka kufikia hili swala kulileta hapa nyumbani, namaanisha yule kaka nampenda tena sana.
Mimi nimeshamuuliza kama mara mbili mara tatu, lakini ananiambia hivyo hivyo. Lakini ninachomwambia kama amempenda Akae, hamjali mume wake, ajali familia yake.
Kitu kingine nataka nikwambie, ile familia ni kabila tofauti kabisa na sisi. Cha msingi sasa, nenda kule ukahakikishe kabisa ile familia unaitengenezea mazingira mazuri, mambo yanaenda vizuri, uwaheshimu. Tutashukuru sana pale utakapokuwa umeenda kule mambo yakawa vizuri. Sasa masuala mengine haya achana nayo.
Hebu niambie, kulikoni cha kukutoa hapa mkuku mkuku, unaingia ndani, mdogo wako anakuita, unajifanya kichwa juu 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 juu. Ilikuwaje lakini?
Alafu mama, nakuomba uongee na Jeni vizuri. Yaani mimi nafika hapo tu huyo binti mara ananidaka ananipeleka huko. Aya, Jeni mwenyewe narudi ananikamata ananipeleka. Hivi unajua kilichoongelewa kule mama? Anaanza kuniita majina ya ovyo ovyo, sijui baby, sijui nani.
Anaanza kukuita majina ya ovyo ovyo gani? Umenitia aibu sana wewe. Umenitia aibu mno. Sijui ukoje.
Sasa hapo kwenye kutiana aibu hapo. Sasa mimi na nyie, nani aliyemtia aibu mwenzake? Nafika hapo mnaanza kusema kwamba mume wako mtarajiwa. Hivi mama hamjui kama mimi nina mchumba wangu Zena? Mpaka mnakuja ili mnanitia aibu mbele za watu. Alafu leo mimi ndo nakuja kuonekana nimwatie aibu. Kweli?
Kampende mmeo, mjenge mji ili na sisi tupate nafasi ya kuwa tunakuja kwa tunawasalimia anko, mjomba, mjomba. Mambo yanaendelea.
Nakuelewa mjomba. Mama, mjomba, kwa sasa hivi naweza nikapigia simu nikawaruhusu walete posa?
Huku hakuna shida, na ndilo jambo liloleta hapa la msingi, kuja kutambua hiki ambako ulikotaka kutuambia.
Kama umeamua mwanangu kuolewa, achana na yule mtoto wa mwalimu. Yule atakuharibia maisha yako bure. Kaa mama uolewe, mjali mmeo.
Jamani, hivi kwa nini hamtaki kunielewa? Mimi siwezi tena kwenda kuwatia aibu. Mimi sio yule Koku wa zamani, ni Koku mwingine. Tabia za ajabu ajabu zote nimeziacha. Kwa hiyo naombeni mnielewe na mniamini.
Takuwa nimefurahi sana mwanangu. Ah, Koko.
Sasa ninachokuambia, naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini. Mimi ndio mama yako niliyokuzaa. Tena umekaa tumboni mwangu humu miezi 9 unanisumbua. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Utake utamuoa Nyanjige, usitake utamuoa Nyanjige. Labda mimi sio mama yako.
Mama, kama Zena atabadili jina aitwe Nyanjige, niko radhi kumuoa muda wowote na wakati wowote, lakini siye mwanamke yeyote yule ambaye naweza nikamuoa. Kwenye hili nadhani utaona nimekukosea nidhamu.
Yaani wewe ni wakunijibu namna hiyo wewe.
Simuoa.
Wewe mtoto wewe. Balaa la mtoto wewe. Hivi nilikutoa kwenye kilingi au nilikutoa wapi? Au nilikuzalia puani, nilitoa chafya ndio katoka?
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Hapana mume wangu, usije. Nitakuja mimi mwenyewe. Alafu katika swala la kututenganisha bado sijaona. Katika hii dunia sijaona.
Mke wangu, unataka kusema kwamba kosa ni hilo tu, au unataka kusema kwamba babako alikuwa hataki wewe uolewe na mimi?
Tumeshapanga na mdogo wangu, mimi nitakuja, na ikiwezekana jiandae tu kunipokea.
Maria wangu, jua nakupenda sana, nakupenda zaidi ya neno lenyewe.
Na mimi nakupenda sana mume wangu, lakini nikuulize, hivi naona unanipenda kama ninavyokupenda?
Malkia wangu, nikirudia neno nakupenda nitakuwa nakuchukiza. Hata vitu vitamu kuwa navirudia mara kwa mara, ice cream, chocolate, vinachosha. Sasa basi, mimi ni kuomba uendelee kushikilia msimamo wako ule ule. Mimi lijali wako niko pale pale, siwezi kubadilika. Mume wako, kipenzi chako, nipo.
Kama ndo hivyo, nafurahi sana mume wangu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na mwanaume ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yangu.
Usijali, usijali mke wangu, Mimi nipo kwa ajili yako.
Acha basi hela yako bwana. Acha bwana. Sawa, lakini kuwa makini, bado nakuhitaji sana.
Okay, asante.
Mama, wewe na bustani, wewe na bustani mpaka sasa hivi hivi unajua kama kesho tuna wageni?
Mwanangu Koko, namalizia hapa niende kwa mama Jaki.
Na mama Jaki ni hata kwa sehemu ya shule.
Ni lazima awepo mama, nitakuwa peke yangu, nitaweza hiyo kazi?
Sawa, vizuri.
Koko mwanangu, sitaki nimuone yule mjinga mwenzio. Maana yako naenda kuolewa.
Sasa anahitaji kuonekana mama, na wakati natakiwa nimuage, mimi naenda kuko kuolewa na muachaje?
Na akikupa mimba utampelekea yule Msukuma?
Kama ni mimba mama ungekuwa ushaiona zamani. Mimi siwezi nikapata mimba kizembe.
Kwa kujirekebishe mwanangu.
Baadaye wewe endelea na kazi zako.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Wewe uli mayu wane. Aliki nali ng'wana oko lulu mayu natina kukubisa gose gose angu. Nene mayu napandikile nkima naliha natole. Ila lulu natina kutola du lazima nize nakuwile mayu.
Nghana lelo līmhayo, yaani ūmhayo gwashika halīng'wenekele. Ng'wanone gashi wakūlaga, wakūlaga gete, wakikala mpaka wanizūkwa wiza kūniwīla, īgashi wakūlaga ng'wanone. Ūnene natī namhayo gwa kūlema, pyīyose yabītaga, SEEBA akwambīlīje. Gīkī ūgwakūlomba dūhū nalīkūwīla gīkī ūmung'wako ng'wenūmo ng'wabegelejaga mo.
Angu mayu akwiza abegeleje ng'wene mung'wakwe, sasa nene namegelegeje hangi ūng'wene wize wīte mhayo kī? Kaya ya nkīma hīyo īkabelaga, ūnene nalabegeleje mo mantū kī mayu, ūng'wene akwiza abegeleje mo, tūkūbeja nang'hwe tūlībabīlī. Īshitale ūbebe ūninhe dūhū lubango mayū, gīkī ng'wanone nakūfuhaga. Ūpandīke nkīma ūyo tūlikale nang'hwe nūbebe akūtogwe, akūtunze shi mayu.
Sasa Nyanjige wangu anaenda kumpata mtu aliyempenda. Umeona? Mimi na furaha.
Nyanjige, unakwenda kwa wifi yangu sasa. Nafurahi sana.
Mimi pia.
Hilo mbona halina kipingamizi? Majibu ni kwamba Nyanjige wewe mka mwana wangu. Tena wa ukweli. Chaguo la moyo wangu.
Tena mama Jeni usijali juu ya hilo. Na ndio maana sababu ya kumtoa mjini kule kwa mjomba wake mbio mbio ili aje kuolewa na Jeremia.
Nashukuru sana mwenzangu, maana huo ndio undugu. Nyanjige mwanangu. Nakuomba unisaidie sana. Kaa karibu na mwanangu Jeremia. Nakuomba ukae karibu naye maana naona anakwenda kudidimia.
Mama, kwanza kabisa mama yangu, naomba nikuondoe wasiwasi. Niamini. Unajua Jeremia ni mwanaume ambaye mimi nampenda. Sio kwamba ni mwanaume ambaye nimefosiwa kuolewa naye, hapana. Ni mwanaume ambaye nampenda, ni mwanaume wa ndoto zangu.
Ng'wanone malaga malundu. Gwashilaga ūmhayo gwenūyo. Ūnene ndīkwinha pye ībaraka nījang'wa welelo pye nakwinhaga. SEEBA akwambīlīje. Nang'hwe akakwinhe ībaraka jakwe.
Gashi mayu wane ūbebe walī na hamu angū, nūlū kūbūcha dūhū ng'wīnga wako alīngīla he yaya.
Ng'wanone ndīdeba ūtahūbīlaga, ūtī kūkūninhela makabīla. Debe bado aliza Nsukuma.
Gashi mayu makūla kale.
Nahene mayu lulu.
Nahene ng'wanone wabeja.
Milimo kinehe lulu yingi na mayu.
Lelo tūlīmhola dūhū.
Nene nakuleke lulu mayu wendele nane nendelee na mipango yane.
Nanhwe bītaga aha ng'ombe ūjilole shilūlū.
Nuleka kubita ha ng'ombe mayu, hu moyo gwane.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Ni mwanaume ambaye nampenda, ni mwanaume wa ndoto zangu. Kwa hiyo nitahakikisha nampigania kwa hali yoyote, kwa damu, kwa maji, kwa furaha, kwa huzuni.
Nitashukuru sana. Nitashukuru kweli kweli.
Hapo hapo wifi yangu, umegonga penyewe. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tushirikiane, wazazi wetu washikamane ili tuweze kumwangamiza huyo Zena. Si unanijua mwenzio?
Kwanza hatua ya kwanza shoga yangu ni kuhakikisha yule baba hatoki ndani. Azeke humo humo. Akae huko huko. Sisi tunahakikisha hapa chaiba cheleko cheleko, harusi kwa mwana wetu ndio tunamkumbuka, atokee asitoke atajua mwenyewe. Ndio aone sasa hapa ama kweli kafika.
Tena hilo ndo la msingi shoga yangu.
Manake kidomodomo chake chote selo chakandamiza.
Wewe. Ndo maana nakupenda.
Halo.
Koko mpenzi wangu, ni kweli unaamua kuolewa na kuniacha mimi?
Niambie Lazizi. Ndio naenda kuolewa, lakini haijalishi.
Nitaishi vipi aliyekuwa unajua mimi bila wewe siwezi kitu. Ni mtu ambaye ninakupenda kwa dhati na hili unalifahamu,
Unajua kabisa jinsi ninavyokupenda. Hivi unahisi naweza nikakaa mbali na wewe bila kukuona?
lakini tambua fika huko uendako utaanza majukumu yako ya kifamilia. Iwapo utatingwa hutaniona tena Koku.
Hapana, haijalishi. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu.
Maneno yako yananishawishi nikuamini Koku. Mimi ni mmea kwako na wewe ni maji kwangu, bila wewe siwezi kitu. Nitanyauka na kupotelea mbali.
Huko nitakakoenda kuolewa, sio kwamba nitaweza kukaa kwa muda bila kukuona. Ni lazima nitakuwa nakuja, kuhusu hilo usiwaze.
Ningeweza kuyaamini maneno yako ikiwa ningeendelea kuishi na wewe siku zote, lakini tambua fika unakwenda kuolewa mbali, unakwenda kuanza majukumu yako ya kifamilia. Ni namna gani unishawishi nikuamini?
Usijali. Na ndio maana nimemwacha mama anamwagilia bustani, nikamuongopea kuwa natoka kidogo, na nimekuja kwako mpenzi wangu.
Yaani unajua nilikuwa napita naenda hapo center. Halafu ningetoka hapo nikapita nyumbani kwenu.
Ndani ya hizi siku kadhaa sijakuona, nikajua tu huyu jamaa atakuwa polini kwenye mifugo yake. Vipi lakini mifugo wanaendeleaje?
Ng'ombe zipo zinakula majani tu sasa hivi.
Sawa sawa. Mambo mengine?
Mambo mengine poa tu. Unajua Koko alienda kuwapa taarifa wazazi wake. Sasa wanatusubiri twende, na mimi nikaona nije nikwambie kama inawezekana tuje pia bose.
Kwanza nikupongeze kwa hatua nzuri uliyoifikia. Alafu kitu kingine kuhusu mimi, ndugu yangu, hili swala tumelianzisha wote. Kwa hiyo ninajua kwa sababu tumeanzisha pamoja tutalimaliza pamoja. Niko tayari popote, usiku mchana. Wewe niambie bana, leo twende.
Chele ndio maana kupendaga mno nakwambia ndugu yangu.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Siku zote najiuliza ni kwa nini watu wanalia na kuumia kwa sababu ya mapenzi, ikiwa mimi kila itwapo leo na enjoy mapenzi matamu toka kwako.
Mimi ni shamba lako, nivune nitumie, na uvune kila ulichopanda kwa wakati utakao.
Wow, nafurahi kusikia hivyo Koku. Ndio maana kila itwapo leo sichoki kukutana na wewe ili tuenjoy penzi letu tamu.
Nikuombe kitu
Acha kujishusha na kujiondolea thamani. Ni kitu gani ambacho una haki ya kuniomba mimi? Ikiwa ni vile tunaweza kufanya chochote kwako, mimi mtumwa ujue.
kweli, naomba turudie kile tulichofanya kabla ya maongezi.
True. Come on. Hilo tu usijali mama. Mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Hongera nyingi kwa kuja.
Kitu kingine cha kushangaza sasa, nani alikuja nyumbani Yule mwanike yule mweupe sikitu.
Ah, Tausi.
Tausi, sijui sikitu, sijui Tausi.
Tausi. Sasa alikuja kufanyaje?
Kakawa jeti kananiambia unaitwa na Vero. Si ndio nikakafata sasa nikamkuta Vero pale. Eti nilipokakuta kale ka Vero kananiambia Ntemi, wewe ni mwanaume wangu, sijui wanasemaga sijui nani, sijui Tarazizi, sijui nani, sijui Zazizi. Si ndio akaanza kuniambia turudiane, sijui mapenzi, sijui sikumjibu chochote, mimi nikamwambia naenda kwenye ng'ombe porini.
Ntemi, unajua najaribu kutafakari hili. Sasa Vero ninayemjua amejua wapi kubembeleza, ameanza lini kubembeleza, wakati mapenzi yake yeye alikuwa ni ya nguvu toka mwanzo. Najua tu atakuwa amesikia kwamba nataka kwenda kutoa mahali sasa hivi.
Ehe. Haki ya Mungu.
Kuwa makini, hao wanaweza wakakuharibia mambo yako, watakuharibia mipango yako ndugu yangu.
Bali changanya.
Wewe.
Badodoa.
Itu lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, Ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale Ntemi. Mwinage mwana elimu akoko kuna nako botongi.
Oh, Ntemi, unapoteza mwana